Habari za muda huu.
Salama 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 kabisa.
Unaonaje hali ya mchezo wa leo wakati mpira umetoa sare?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu kwa jinsi vile plani ambayo tulizipangilia zimeenda tofauti kabisa. Tuliplani kushinda lakini matokeo hayakuwa rafiki kwa upande wetu, lakini cha kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumaliza mchezo salama, na tunamshukuru Mungu vile vile tumefuzu kuelekea nusu fainali. Lakini mimi kama mwalimu sikulizika na yale matokeo, kwa sababu ili nilizike maana yake ilikuwa nipate matokeo. Lakini kutoka sare tulikuwa na advantage ya kutoboa kwenye kundi, lakini sijalizika kutokana na matokeo yale ya sare yaliyotokea.
Je, unazungumziaje swala la waamuzi? Walikuwa na makosa au hawakuwa na makosa leo mchezo wa leo?
Waamuzi wana makosa kila siku, sio leo tu. Kwa sababu nikisema leo naamini nitakuwa mnafiki kati ya hilo. Kwamba mimi nikisema leo kwa sababu mchezo nimechezeshwa mchezo wangu mie, lakini jana vile vile kulikuwa na watu wanalalamika kwa sababu ya waamuzi juzi na siku zingine zilizopita nyuma. Kwa hiyo waamuzi wanatakiwa wawe makini. Unapochukua maamuzi basi uchukue maamuzi yaliyokuwa sahihi. Umeona? Tuliona sisi pale leo tunafanywa faulo. Umeona? Mwisho wa siku kadi zinatoka kwetu, lakini sisi faulo tukifanywa wachezaji wetu sisi kadi hatoi. Sijui kwa nini, nimeshindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Na ninachokiomba kwenye hatua ya nusu finali, waamuzi wabadilike. Kinyume na hapo maana yake watakuja kuona watu watata. Kwa sababu kiingilio sio kidogo, watu tunaumia. Tumetoa kiingilio tuje kuona burudani. Sawa. Maneno mengi yanaongelewa kwamba oh, Walaodisi wakorofi. Tutaendelea kuwa korofi endapo tutapokuwa tunapoona sisi tunaonewa. Sisi tunachokiomba uchezwe mpira. Ukichezwa
Sawa sawa. Je, nimesikia za ndani kabisa una wachezaji wawili majeruhi. Kwa mfano kama mtu kama Aya amekosekana katika mchezo wa leo na fullback namba 2 pia amekosekana katika mchezo wa leo. Je, mchezo wa hatua nusu finali watakuwepo au ndio hivyo hivyo tutakuwa tunacheza cheza ile mradi ile mradi?
Kwenye majeraha hapa Chang'ando tumemkosa leo, fullback namba 3 sio fullback namba 2. Tulimkosa juzi, alipata majeraha kwenye mazoezi Dendege, lakini tukajaribu kuplani tukamweka Cheklado Saidi kaperform, lakini bado sisi kama walimu manake ili swala tutaenda kulichukua, tuondoka nao kwenye klabu. Sawa, nusu finali tutakuja na tutaangalia kama watu wataweza kurudi. Ya Jumbe Alawi amekosekana kwa sababu amesafiri kwa matatizo yake mwenyewe binafsi. Tulishafanya na mawasiliano naye na tumemwambia afanye anavyofanya, manake kesho kesho kutwa tumpate, kwa sababu nafikiri naamini tarehe 19 anaweza tukacheza nusu finali. Kwa hiyo matatizo yamekuwa mengi sana safu ya ushambuliaji, lakini ninaamini nikiwa na mkongwe naweza nikatoboa. Kwa hiyo tunafanya kila mbinu sisi kama klabu, na nawahakikishia mashabiki wa Walaodisi ya Jumbe Alawi atapatikana kwenye mchezo wa nusu finali, Mungu akipenda.
Sawa sawa. Na swala la mwisho kabisa, unawaambiaje washabiki wako kwenye mchezo wa hatua nusu finali? Unawaahidi nini?
Anawaahidi ushindi kwa sababu hatujajua tunapangiwa na nani, lakini nawaahidi ushindi kutokana na malengo yetu ni ubingwa. Malengo yetu ni ubingwa. Hakuna timu inayokuja kushiriki, kila timu inakuja kushindana, lakini tuwapongeze wale ambao waliotoka Dongo na wengine, sio kwamba labda walikuwa na kiwango kibovu, lakini kwenye mashindano siku zote bingwa anakuwaga mmoja tu. Wewe mwenyewe uliona mwezi uliopita ushindani ulikuwa mwingi, tukaingia finali na Dabani, mwisho wa siku Mungu akajalia tukachukua ubingwa. Kwa hiyo mimi kama naamini mwalimu, naamini tunatoboa kwenda finali, na sio finali tu, tuna mechi mbili ngumu ambazo tunaenda kuchukua ubingwa kuanzia hii ya nusu finali na tarehe 25 Mungu akipenda tunaenda kuchukua ubingwa. Kwa mashabiki wote, japo wanaiona timu ipo hivi na hivi, ni wachezaji tu wenyewe binafsi, lakini sisi tunaenda kulishughulikia ile swala kwa matatizo tuliyaona. Mechi inayokuja tunatoboa kuelekea finali.
Basi nashukuru sana, nakushukuru pia.
Asante sana.
Kwanza habari za muda huu.
Asante, nzuri.
Unaongeleaje mchezo wa leo kutoa sare? Umekamia kabisa Walaodisi kupata sare, kupata mchezo kutoa suluhu. Unaongeleaje sana sana mpira wa leo?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama. Pili tushukuru kwa kumaliza bila kupata injury. Lakini mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio makelele ya nje, nadhani mpira unaonekana. Si kazi yetu ni kuja kutoa burudani. Mechi iliyopita tumetoa burudani na mechi hii tumetoa burudani, watu wameburudika. Hii ndio kazi yetu sisi. Kwa hiyo sisi hatukuja hapa kushiriki, tumekuja kushindana. Nadhani wote burudani mmeiona na mpira mmeona jinsi ulivyokuwa mzuri.
Nimesikia hapo umesema kwamba umekuja kushindana, hujaja kushiriki. Na kabisa umeshatoka katika hatua hii ya makundi, umeshaaga mashindano na unazungumziaje hilo swala?
Kwenye mashindano ya ligi waga bingwa anakuwa ni mmoja. Kwa hiyo tumeshindana jinsi tunavyoweza, bahati mbaya tumetoka, lakini tunaombea wale ambao wamepita waende kushindana vizuri, wasipate injury ili ligi yetu ishe vizuri.
Je, unawaambiaje leo Walaodisi kwa kutoa nao sare wakati michezo miwili ya nyuma umepoteza?
Sisi leo tumekuja tu kuonesha kuwa ODDS ni timu ya kawaida. Na wewe mwenyewe uliona tumepiga sisi mpira mwingi, tumecontrol kila kitu, tumecheza kila kitu. Bahati mbaya tu tumeona labda nao wanaweza wakatoka, makelele yakapungua katika shamla shamla ya kuhamasisha sensa hapo, ndo tukaachia ile goli moja nao waende mbele ili tuendelee kupata shamla shamla. Lakini ODDS ni timu ya kawaida, tumewakamata kila sehemu. Tumewakamata kati, tumewakamata mbele, kila sehemu tumewakamata. Walikuwa wanalialia tu kulaumu refa. Marefa ndio hawa hawa. Hakuna refa anoharibu. Marefa wote ni hawa, marefa ni wazuri, hakuna refa anoharibu. Tatizo tu kiwango chao kilikuwa ni kidogo. Walikalili kuwa wao ni mabingwa, lakini mpira haupo hivyo. Mpira ni mchezo wa wazi. Njoo ucheze uwanjani ndio upate ubingwa. Usije ukatoka kijiweni na matokeo kaja hapa ukasema mimi ni bingwa. Hapana, mpira haupo hivyo. Njoo uwanjani upate matokeo.
Naona ulifanya sabu, mchezaji wako Molinga alikuwa nje na anajulikana kabisa ni mchezaji mkubwa Molinga. Anacheza Daindege ligi mbalimbali anakuwepo, lakini leo umemuingiza sabu dakika 45 za pili. Je, unazungumziaje? Angekuwepo kipindi cha kwanza, je, mngefunga au la?
Kwanza naomba zishukuru timu za hapa kuwa sisi ni watumishi, kuwa kila mtu anakuwa na kazi tofauti tofauti. Kwa upande wa Molinga mara nyingi huwaga anachelewa kutokana na kazi zake, anachelewa kule airport pale. Kwa hiyo washukuru kwa hilo. Kama ingekuwa na wahi mapema Molinga akikaa na mpira mguuni, sidhani kama kuna mtu anaweza kaugusa. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo tunalifanya au tatizo kubwa ambalo lilokuwepo kwa yeye anachelewa kule kazini kwake. Lakini kama angekuwa na wahi mapema nadhani mechi zote tungekuwa tunashinda. Na ndio maana akiingia yeye shamla shamla kidogo inafanyaje? Inaongezeka. Lakini sio Molinga tu peke yake, nadhani timu mzima inapambana kutoka mechi ya kwanza mpaka ya mwisho. Kuanzia mechi ya pili naona timu mzima imepambana na watu wote wanakuja kuangalia watumishi, kwa sababu watumishi wanatoa burudani, na wewe mwenyewe nadhani umejionea burudani ilikuwa ni mzuri, na wewe mwenyewe unatabasamu.
Ndio. Je, unazungumziaje, unawaambiaje waliofuzu hatua ya nusu fainali? Unawaambia vipi wapambane vipi?
Ya walofuzu hatua ya nusu fainali, mimi nachoomba waje kucheza mpira, wapambane, wasitoke na matokeo wakaja kuharibu ligi. Waje kupambana, mpira una matokeo matatu, kushinda, kudraw au kufungwa. Kwa hiyo matokeo wanayopata waje wayapokee. Kwa hiyo wasitegemee moja kwa moja mimi naenda kushinda, waje kupambana, watachokipata ndio hicho ambacho wamejaliwa kukipata.
Sasa nashukuru sana kwa mahojiano yako.
Asante sana.
Pia tuna msemaji wa watumishi, naomba pia tumhoji kwa muda mchache kabisa, tumpe angalau dakika 2 za mahojiano. Je, habari za muda huu?
Nzuri, habari za kwako?
Safi kabisa. Unazungumzaje mchezo wa leo kama wewe msemaji wa timu ya watumishi kwa kutoa suluhu na Walaodisi, timu ambayo inajulikana timu kubwa ambayo ilichukua kombe lililopita?
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kiasi chake, lakini sisi tulijipanga kushinda, ila matokeo ndo kama hivyo ulivyoyaona. Tumetoa sare, tena tulianza kutangulia, Walodisi wakaja wakasawazisha. Mchezo wa leo tulijipanga kushinda, ila matokeo yamekuja kubadilika katikati ya uwanja.
Asante. Je, unazungumzaje swala la waamuzi kutokuwa makini katika kuchezesha mpira?
Swala la waamuzi mimi siwezi kuongelea chochote kwa sababu ile ni professional yao, kitu ambacho wanakifanya ni kitu sahihi kutokana na mafunzo ambayo wamefanya wamepewa. Alafu pia wale nao ni wanadamu, wale ni binadamu. Kuna makosa mengine ya kibinadamu hatuwezi kukaa na kuwalaumu moja kwa moja.
Unaongelea kwa mchezo wa leo tu au hata kwa michezo iliyopita?
Michezo yote ambayo wanachezesha hapa bado wanachezesha vizuri, kwa sababu mchezo wa leo sio mchezo wa kwanza kwangu. Hapa nimeshiriki takriban mechi tatu, naona maamuzi yao yanafanana.
Unawaambiaje washabiki wako wa leo, wewe kama msemaji wa watumishi, kwamba leo umetoka umeaga mashindano, na unawaambia vipi waliopita katika hatua hii ya kwenda nusu fainali?
Kwanza waliopita niwapongeze, waende wakapambane huku wakiamini kuna kitu wanakipambania. Wasiingie uwanjani wakiwa na matokeo yao. Mpira huwa unabadilika na mpira ni mchezo wazi kama alivyozungumza kapteni wangu.
Asante sana, shukuru.